Nashukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutuboreshea bandari yetu ya Mwanza Kusini. Mpaka sasa hivi tulikuwa tuna uwezo kupakia meli kwa wiki nzima, lakini kwa sasa hivi tunaipakia kwa siku 2 na inaweza kuondoka kupeleka mzigo Uganda.
Tunashukuru, tuna ushirikiano mzuri sana na watendaji kazi wa bandari ya Mwanza South Port, kuanzia kwa Port Master mpaka senior operation na watumishi wengine wa chini, wanatuhudumia kwa kiwango cha juu. Tunapata huduma kwa muda sahihi na wakati tunapohitaji, kama tuna changamoto yote tunahudumiwa. Kuna muda tunawapigia simu hata akiwa majumbani, watakuja wanatuhudumia kwa ajili ya kuweza kurahisisha kazi zetu na majukumu mengine.
Kutokana na matengenezo yaliyofanyika hapa, kwa kweli sasa hivi kuingia ule mwingiliano wa boti kidogo umekuwa ni rahisi zaidi tofauti na hapo mwanzo. Ukiangalia mwanzo palikuwa pamebana, lakini sasa hivi unafuu umekuwepo kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli tunashukuru sana mamlaka ya bandari, huduma tunazozipata ni nzuri sana, na hata sisi wawekezaji binafsi, kitendo cha kuletwa bandarini hapa inamaanisha kwamba ni watu ambao tayari wametuamini na shughuli zetu zinakwenda vizuri. Sisi hapa tunatoka Mwanza tunakwenda Ukerewe, hakuna changamoto yoyote na kila kitu kiko vizuri. Nashukuru sana mamlaka ya bandari, mambo yote ni mazuri kabisa.
Kinachoonekana mbele yenu ni chombo cha floating dock. Kazi yake kubwa ni kupandisha meli, kinatumika kwa ajili ya karakana ya meli. Chombo hiki namna kinavyofanya kazi, huwa tunakisogeza kwenye kina kirefu cha maji kwa kutumia taglinda. Baada ya hapo, chombo hiki tunakizamisha chini kwa mita zisizopungua 4, na baada ya hapo meli inaingia na tunaifunga vizuri. Baadaye tunaipandisha juu na kuisogeza kwenye maegesho ya meli. Chombo hiki ni mali ya TPA na ndio chombo kinachotumika kwa ajili ya kufanya ukarabati wa vyombo vya majini. Tumekuwa tukihudumia mpaka meli za nje kama Uganda, MV Kalangala imeshawahi kupandishwa hapa kwa ajili ya kufanyia ukarabati wa meli. Chombo hiki ni chanzo cha mapato yanayoingia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Hivyo tunawakaribisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kukitumia, waliopo ndani ya nchi na wale ambao wapo nje ya nchi.